Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ndio baba. Ehe, unapotoka hapa stejini kwanza ishi nazo, hilo pointi ya msingi. Na kama kuna wana kule, chukua manoti hayo, chukua manoti. Na kama kuna wana kule ambao unadhani kwamba unaweza kuwapa mzigo huu hapa kwa ajili ya usalama wao, tutakuongeza na boksi zingine. Mwanao gani kwanza ambaye unamkubali sana, ambaye unataka naye achukue salama condom box hapa?
Mwanangu Bibaga Msela.
Nani wewe?
Mwanangu Bibaga Msela. Mwanangu Joe Makini.
Biba Msela, njoo hapa tukupe salama condom kwanza.
Baga Msela.
Namba box moja hapo.
Sogea mbele, jikinge na ukimwi Bibaga Msela.
Namba box moja hapo. Namba box moja.
Mapambano dhidi ya ukimwi.
Mkabidhi ndugu yako huyo mwanangu. Mpe.
Mwanangu Bibaga Msela.
Ehe. Huyo mwanae wa nguvu sana.
Kwa heshima.
Sasa wewe umepewa na doksi alafu wewe unamkabidhi mwanao, si ndio maana yake? Basi umetisha.
Uhakika.
Umetisha. Kula selfie moja kwanza na mwanao. Kula selfie moja pale. Makala mawale wa chai. Wape selfie moja pale wazao. Ehe, sasa tayari tukae pembeni pale. Sasa tunakwenda raundi ya mwisho, si ndio? Mpe mic Doxy. Doxy mpe mic, mpe mic. Tukumbushe jina, tupe mistari, alafu tupande na hip hop. Umenipata?
Tembea mwanangu, tembea DJ, tembea DJ, tembea DJ.
Watu wako wale kule. Hao unataka biti yako ya kitofauti.
Hamna hiyo hiyo tu, hiyo hiyo inaenda.
Hiyo hiyo. Tunaenda humo humo.
Hapa hata taarabu fresh tu.
Twenzetu baba, twenzetu.
Nini taarabu?
DJ 1 and 2.
Hapa hata taarabu fresh.
DJ 1 and 2, DJ 1 and 2, mpe biti mshikaji. Mpe biti mshikaji tupande nalo. Security.
Oh, yeah. Oh, oh, yeah. Yo, asubuhi naamuka ile nikijicheki naona da, hivi shida ni nini? Kuja kucheki tayari, kumbe maradhi yale tayari nimeshapatwa na ukimwi. Nipo kwa dokta, namuuliza vipi dokta, mbona majibu sielewi? Ananiambia da, tatizo nini? Changamoto. Napenda sana ujana na huu utoto. Kwanza naanza ile, nimetoka pale niende kwa wazazi, kufika kule da na kuja kusikia mwanangu, tumesikia una maradhi. Nikajiuliza hivi, kwani mbona ujana unatupa sana vijana changamoto? Mambo ya kutakaga vingi, mara ukipata demu unampelekea moto. Jamani, naomba tubadilike, wavulana na wanawake. Oya, matumizi ya mapenzi munayafanyia vibaya sio poa, bora tu kuoa kuliko haya mambo da sometimes ujue kwa yanaboa. Tutumie kondomu kwenye mapenzi ya sasa hivi bila kinga tutoboe. Sia hey, yani bora tutumie kondomu. Hey, ho, ho, ho. Yani bora tutumie kondom. Sikia ile nimetoka pale nenda kwa washikaji nikatoa ujumbe na nikaongea, sio sababu na kipaji niliongea, yani kumbe si vijana wengi tunajizingua kwa sababu nashindwa kuishi. Ni changamoto nyingi sana ambazo watu wengine sisi hatuzijui. Hapa tumekusanyika wote, si tuko salama, na ndio maana nasisitiza sana tutumie salama, ila wengine wanakwendaga peku peku, utafeli sikufichi na kuchana mwana kwetu. Piga makofi, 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 makofi. Yeah. Pia wewe
Kamata DJ, DJ kamata, kamata DJ. Sasa hapa jamani hamna ubishi, au sio? Naomba msogelee hapa. Mwanao wa pekee kwanza mwanangu, lazima utishe kwanza na mwanao wa pekee. Mwanao gani wa pekee ambaye unadhani kwamba mwanangu ukikosa mzigo geto lazima umtembelee wewe, mgongee hodi mwanangu, wa mwanangu wewe.
MC, MC. DJ, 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 DJ.
Una kimeo umenipata eh?
mwana.
Halo, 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 halo.
Yaani lazima mgongee.
DJ.
Naomba tusikilizane huko. DJ, MC, Bahati,
Naomba tusikilizane tafadhali.
Bahati, unasikia huko?
Nakusikia mheshimiwa.
Sasa hawa vijana wanaimba wawili hawa waje hapa wachukue Msimbazi zao, kila mmoja mbili mbili hapa kuamua.
Ndio mheshimiwa. Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya anawaitia zawadi. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani vijana wamesikia ujumbe na nadhani afisa utamaduni naomba ukachukue mzigo kwa mkuu wetu, alafu tutakuja kuwawasilishia. Lakini katika hao wawili, kwa sababu mshindi lazima apatikane na tutajua kupitia matokeo haya, naye ataongezewa Msimbazi mwingine. Aise, sasa wanangu, tupoe basi kwanza, tupoe kwanza, tupoe kwanza, tupoe kwanza. Taratibu basi, tunajua mshindi atapatikana, mshindi atapatikana. Kwanza kaka mkubwa, umeniambia unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Black.
Naomba tusikilizane hapo.
Mimi naitwa Black Fire, naitwa Black Fire, naitwa Black Fire.
Black Fire. Huyu jamaa anaitwa Black Fire, na Black Fire nimekwambia mwanao gani wa pekee ambaye mzigo ukiisha geto lazima mgongee hodi, mwanangu we, nina kipengele omo, lazima akupe mazaga. Mwanao gani hapa tumtie zaga na yeye kwanza.
Hapo mwanangu Midi namba, mwanangu Midi namba kwa heshima.
Midi namba mumruhusu, walinzi namba mumruhusu, hakuna tatizo.
Mwanangu Midi namba. Huyu Midi namba, Midi.
Midi, taratibu taratibu, naomba mumruhusu hapo hapo Midi, hapo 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 hapo. Naomba mzigo baba. Bwana Midi, chukua mzigo huu hapa. Mwanao Black Fire anakuaminia ile ile, au sio? Watakugonge selfie naye. Tunakuruhusu, njoo njoo tu, njoo gonge selfie naye, hamna ubaya. Jambo letu ni moja. Gonga mike tatizo. Chukua kwanza mzigo wako, chukua kwanza mzigo wako pale. Chukua mzigo wako pale pap. Sogea hivi, sogea hivi, tunakula selfie hapa. Hapa, hapa, hapa. Black Fire. Huku, huku baba. Kamera hii hapa. Gonge selfie letu moja pale. Salama ndo mpango mzima, au sio? Basi anajua kweli kweli. Hata mimi namkubali. Basi fresh. Sogea hapo hapo hapo. Sasa wanangu, tunakwenda kwenye matokeo ya mwisho, au sio wanangu? Matokeo ya mwisho, au sio? Sasa jamani, hapa tuna Black Fire, hapa tuna nani?
Nusi Mwenga, Nusi.
Nusi Mwenga. Nusi Mwenga, mzigo uko wapi kwanza? Mzigo nao. Mbona box umetuma? Haya. Wanaomkubali Black Fire, wanaomkubali Black Fire. Tuseme oyo. Mbona kama kuna wachawi ndani yake? Sasa wanangu, najua ni nini? Mnajua ni nini? Mimi nishapokea milioni mpaka saa hizi hapa. Hebu tupige makofi tuseme oyo kubwa sana kwa Mheshimiwa DC Mohamed Hassan Moyo. Tuseme oyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nathibitisha kupokea mwamala ambao umeutuma kwa vijana wako, na mimi nitautoa kama zawadi kulingana na maelekezo ambayo umeyatoa. Asante sana na Mungu akubariki. Haya, sasa tunakwenda kwa mwanangu huyu hapa. Unaitwa nani umesema?
Nusi Mwenga, Nusi.
Haya, wana wa Nusi Mwenga tuseme oyo. Mnanivuruga nyie wanangu. Sasa hebu naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwanza, naomba tusikilizane. Hapa lazima tutajua tu mbivu na mbichi ni zipi. Tutajua tu mbivu na mbichi ni zipi. Sasa naomba tusikilizane, sawa? Wana wa Black Fire, wana wa Nuhu hapa, sio? No. Nusi ya Black Fire, wana wa Nusi, sawa? Sasa nitaomba kitu kimoja. Sitaki shangwe, sawa? Nitaomba mnyoshe vidole tu. Sitaki shangwe, Naomba mnyoshe vidole tu. Hapa naomba hapa. Afisa utamaduni naomba unisaidie hapo. Umeona? Umeona vidole hivyo 1 2 3 4 5 6 7 18 50 62 8. Umeona eh? Umeona afisa utamaduni? Namba unayo, si ndio? Utanipa matokeo afisa utamaduni. Afisa utamaduni utanipa matokeo. Naomba tushushe mikono. Naomba tushushe mikono. Twende kwa mwanangu Nuzi hapa. Wanaosema mwanangu Nuzi ametisha.
Hii dongo ndo alishia mikono sawa.
18 70, 78 50, 102 80.
Mikono yote sawa. Yaani 5,000 5,000.
Naona watu kama 8,000 hivi. Hii balaa hii.
Kijiji kuna wengine hadi kule
Hii ni balaa.
mashabiki wa Kamaini.
Hii kweli ni noma.
Arudie tena mwambie.
Yaani nyinyi ni noma. Sasa tutakwenda kinamna hii. Nadhani afisa utamaduni naomba unipe matokeo kati ya Black Fire na Nuzi.
Hii sawa hii. Bro, hii sawa tu hii. Sawa
Nani ambaye umemwona ni mshindi na kwa kula kiasi gani? Afisa utamaduni naomba unipe matokeo.
Bwana hii sawa. Bwana hii mbungi kama ishakuwa ngumu vile.
Kamata maiki, kamata maiki, shika maiki, shika maiki afisa utamaduni.
Hii mbungi naona kama ishakuwa ngumu vile. Bwana mikono ndio ile ile.
Shika maiki vizuri.
Mikono ndio ile ile. Idadi ndio ile ile. Kwa hiyo hii kama ishakuwa draw hivi. Kama wamefungana hivi.
Aisee, mbunge balaa. Hebu kwanza ngoja kwanza nitoe zawadi kwanza ya Mheshimiwa DC Mohamed Hassan Moyo, jembe letu la Nachingwea. Naomba nitoe kwanza zawadi hapa na kama mamilioni na milioni kama 40 hivi. Hapa na milioni 40. Naomba nitoe kwanza kama ifuatavyo. Bwana Nuzi, Nuzi, Nuzi. Pokea hiyo kwanza Bwana Nuzi. Alafu tunakula selfie letu la kibabe hapa. Kama tamzigo baba. Makameramani mbona muonekane? Tunakula selfie letu la kibabe. Namna hii. Ehe. Bwana Black Fire kamata hii hapa kwanza. Alafu tunakula selfie letu la kibabe hapa hivi. Namna hiyo. Ehe, namna hiyo. Sasa wanangu, unajua ni nini? Unajua ni nini? Mshindi ni nani? Mshindi ni nani? Mnanivuruga. Mshindi ni nani? Mbona kama mmechanganya maharage na mbaazi humo, mbona sema inakuwa mvurugano. Sasa hapa mnanipa changamoto kubwa sana, alafu mimi nataka vibe. Sasa unajua ni nini? Inabidi nimtafute mdhamini mmoja ambaye atanidhamini shilingi 10,000 hii moja, ambaye atanidhamini shilingi 10,000 moja. Sasa nani atanidhamini shilingi 10,000 moja? Naomba kwanza 10,000 moja, afu nitatoa majibu. Naomba 10,000 moja kwa ambaye anayo 10,000 moja tu, alafu nitatoa majibu ya mwisho.
Hii huko nyuma hapo.
Nani? Nox Kamanda, unanipa 10,000? Eh? Ah, hii 10,000 hairudi. Nox Kamanda kanipa uteni hapa. Afisa habari mkuu wa idara ya habari, namna hiyo. Fanya jambo. Vijana wako hawa.
Oi, oi, oi.
Sasa wanangu, unajua ni nini? Pointi ya msingi hapa nataka niwaambie kitu kimoja, sawa? Mzee Fire na Nusi, wote ni washindi. Wote ni washindi. Sasa unajua ni nini? Wote ni washindi. Kwa sababu nikiangalia ile vibe lililopo hapa Na ujumbe ambao ninauona na kile ambacho wamekizungumza, wote hao ni washindi. Kwa hiyo mwanangu Black Fire, kula Msimbazi huu hapa baba. Kaka mkubwa, kula Msimbazi huu hapa. Lakini sasa baba, wewe una challenge nyingine ya pili. Una challenge nyingine ya pili. Black Fire, naomba uite watu wako watano ambao ukikosa mzigo kwa jamaa yako yule, unajua ukikosa mzigo kwa jamaa yako ambayo tumempatia, unaweza ukapata mzigo kwa fulani fulani na fulani, alafu utashuka chini. Nataka nimpe beto huyo mshikaji na afisa utamu hapa. Umenipata? Mpe mic afisa utamu. Mpe mic jamaa Black Fire. Niitie watu wako watano ambao unajua ukikosa mzigo unaopata mzigo kwao, tuwape mzigo. Namba box pale.
Oya, katika wanangu ambaye hapa leo nitawapa nafasi namba 1 kwanza atakuwa Kwasi.
Kwasi, Kwasi, nakuomba Kwasi. Kwasi yuko wapi? Hao jamani noma.
Leo moja kwa moja ilikuwa nimepeleka Kibla, baada ya hapo wanangu wanafuata Ibla.
Mwanangu Ibla, Black Fire mwanake Ibla. Msaidie. Bado watu watatu.
Yes, asante sana, bado naendelea kuimba. Yule alioshika kamera ndio mwanetu Simba. Panda kwa stage Simba, panda kwa stage, panda kwa stage Simba, panda kwa stage.
Taratibu, taratibu. Pita kwenye gari kule.
Kabla sijaanza rap list nikamfirisha game maana huoni.
Tuitie mtu mwingine cha.